Ongelea kuhusu damu ya Yesu. Ongelea meza ya Bwana vile iko na dhamana kubwa, na kila mwaka, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, mapepo wachawi huwa wanatoa damu ya watu barabarani, wanamtolea mungu wao shetani. Shetani anakunywa damu yao na kunywa damu ndiyo aendelee kuwa na nguvu na kutawala dunia. Lakini kanisa la Kristo, sisi hatukunywi damu ya mtu na kunywa damu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu yoyote iliyomwagika kinyume chako. Kwa hiyo nataka tukunywe damu ya Yesu. Kama umepata soma.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23 inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate,
Endelea.
naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na
Amen. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Tunapofanya hivi tunatimiza, tunakumbuka vile Yesu katika Mathayo 26, 26, 25 anasema walikuwa wamekaa pale pamoja, wakakula wakamaliza. Baada ya kukula wakaimba wimbo, Yesu akasimama katikati yao. Kwa hivyo Yesu, tunapofanya ibada hii ni ibada ya nguvu sana. Ibada ya meza ya Bwana, kula mkate na kunywa damu ya Yesu ina nguvu sana kuliko ibada zote za kishetani. Damu ya Yesu ni damu ya dhamana. Tunapochukua kwenja tunakiri ya kwamba ni damu ya Yesu. Tunapochukua mkate tunakiri ya kwamba huu ni mwili wa Yesu Kristo. Na tunapoamini na kukiri, nataka nikwambie utaanza kuona utofauti katika maishani mwako. Utaanza kuona utofauti katika ndoa yako. Utaanza kuona utofauti katika maisha yako, kwa sababu hautaikunywa kama chakula wala kinywaji chochote kile, bali utasema ya kwamba hii ninapokunywa, hata kama shetani amenishtaki, kulingana na Wakolosai 2:14, ninapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, kila mashtaka ambayo shetani alinishtaki 2024 iko inafutika leo tarehe 25 na kunifanya mimi nianze kuishi maisha matakatifu. Hata kama kuna damu ya laana na matusi, ninapokunywa damu ya Yesu, ya kwamba kila matusi, kila fitina na uchochezi, hasira mbaya na mawazo machafu leo inakufa ndani mwangu na damu ya Yesu, kulingana na Wakorintho wa pili 5:17. Napokunywa damu ya Yesu leo tarehe 25, ninafanyika kuwa kiumbe kipya katika mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Ninafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale iliyojificha ndani mwangu, leo napokunywa damu ya Yesu, yale ya kale lazima yaondoke. Napokula mwili wa Kristo, vile vitu ambavyo vimenikwamilia havitaki kuniacha, leo hii naamini lazima viniachilie, hata kama ni wachawi wamekaa mwilini mwangu miaka mingi, kuanzia siku ya leo lazima waniachilie. Hata kama umekaa ndani ya damu, hata kama umekaa ndani ya tumbo, lazima napokula meza ya Bwana lazima watii, lazima watii na waondoke. Sina uhusiano na wao, sina uhusiano na majini, sina uhusiano na uchawi, sina uhusiano na laana, sina uhusiano na dhambi. Mimi mtakatifu napokunywa damu hii, napoikunywa leo hii, niwe mtakatifu, maana watakatifu ndio Wewe na mimi, ufalme wa mbinguni ni wetu. Utakatifu unapokuwa juu yetu, hakuna mashtaki yote shetani. Napokunywa damu ya Yesu, kila mashtaki yaliyokuwa yamewekwa juu yangu na madai ya shetani lazima iondolewe. Kulingana na Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema, msitanganyike, washarati na wadhalimu, wenye uchungu na wenye hasira na watu wenye ibada hawatamwona Yesu. Lakini leo hii unapokunywa damu ya Yesu inakusafisha, inaondoa mawazo machafu ndani ya fikira zako, yanaondoa kila wazo mbovu ambalo liko ndani mwako, leo linaondoka, lipende lisipende. Tunapomeka na kula mwili wa Kristo, kila mawazo machafu kulingana na neno la Mungu, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4, tukiwa tayari mstari wa 6, tukiteka nyara kila fikira. Unapokunywa damu ya Yesu, kila fikira mbovu ambayo iko juu yako lazima ikuachilie. Mathayo 11:28, Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Unapokunywa damu ya Yesu leo mizigo hiyo inaondoka juu yako. Bwana asifiwe. Kila mzigo, haijalishi imekukaa muda gani, kila mzigo leo unaondoka, kila mzigo leo unaondoka, haijalishi. Amini. Watakatifu, salamu mwenzako, mwambie wewe ni mtakatifu, ninakuona wewe ni mwenyeji wa ufalme wa mbinguni. Sikuone upande huo mwingine, wewe sikuone upande mwingine, ninakuona wewe wa ufalme wa mbinguni. Amen. Hatujakuja kukaa hapa bure, tumekuja kuhimizana, maana sisi ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni. Tunapokula na kumeka zile takataka ambao shetani, tabia za kishetani lazima ziondoke, zipende sipende, lazima ziondoke. Moyo mzito uondoke, moyo wa hasira uondoke, chuki hiyo haitokani na Mungu, hiyo inatokana na mwana wa Ibilisi, shetani. Ndio Paulo akasema usidanganyike, akasema usifanye nini? Usidanganyike. Wadhalimu, wenye maneno machafu, washarati, yaani ametaja vitu vingi, hawataona nini? Ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu vitu hivyo hukuzaliwa navyo, mwizi kulingana na Mathayo 13:24 alikuja akapanda ndani mwako, ndio vinakusumbua. Lakini leo hii unapokunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Kristo, vinakufa ndani mwako, na wewe unafanyika kuwa mtakatifu, mtu mwenye kutetemeka, asikiapo sauti ya Mungu, kunyenyekea na kuja kwa nyumba ya Bwana na kumsifu Bwana na kukaa mbele za Bwana masaa mengi na kumtukuza Bwana. Shetani ni mwizi, shetani ni mwizi, ni muongo, anakufinya, anakuambia leo ujanja wake na uongo wake unaisha leo. Haya, tuendelee. Kwa hivyo endelea kuamini.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo au kuikwea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Kwa hivyo sisi tuko tayari kutubu. Amen. Tuko tayari kuambia Mungu tusamehe. Maana imesema ukikula kama hujatubu unajiletea nini? Unajiletea hatia. Kwa hivyo wewe na mimi Amini, tunapokula mwili wa Kristo tunatangaza ushindi wa Yesu. Tunatangaza nini? Ushindi wa Yesu. Maana yake tunatangaza mauti ya Yesu, maana alishinda. Hakuna mtu mwingine aliyeshinda isipokuwa Yesu. Kaburi halikuweza kumpokea. Ardhi ilisema huyu hapana. Tumemeza manabii, tumemeza manabii na manabii na manabii na manabii. Huyu hapana. Huyu hatuwezi meza. Hata akiwa na mwili wa binadamu, alizaliwa na Maria, hatuwezi meza mwili wake. Ardhi ikakataa, kaburi ikamkataa, akatoka na ushindi. Kaburi iko wazi, na vile kaburi ya Yesu iko wazi, nawe pia umefunguliwa, umetoka kwenye kaburi ya magonjwa, umetoka kwenye kaburi ya laana, umetoka kwenye kaburi ya mateso, umetoka kwenye kaburi ya matatizo, umetoka katika kaburi ya kurokwa, umetoka kwenye kaburi ambayo ulikuwa umefungiwa. Kwa hivyo vile kaburi ya Yesu iko wazi, sasa wewe umechomoka na ushindi mkubwa uko ndani mwako, sawa sawa na Warumi 8:37 inasema sisi ni zaidi ya washindi, maana Yesu ni mshindi. Lazima tupigane vita, vita vyetu si vya nyama na damu, bali kwa kufunga na kuomba tupigane hizo nguvu za giza ambazo zimeanguka dunia, zimeingia ndani ya mahekaluni, zinakonganisha viongozi, wachungaji na washiriki. Shetani ameingia kisiri, anasababisha wasielewane, wasiwe pamoja, kazi ya Mungu iendelee. Leo tunapokunywa damu ya Yesu tunaambia mashetani bye bye, tunaambia mapepo ya fitina ondoka mwende, tunaambia mapepo ya uchawi na uganga ondoka hapa na mwende. Sisi tumeshikamana, tumekuwa mwili moja, tumeshinda vita. Sisi ni wenyeji wa ufalme wa mbinguni, sisi wenyeji wa dunia hii. Hatutapangana na uongo wako shetani. Wewe ni mwizi muongo, achilia watu wa Mungu na uende milele na milele na milele katika jina la Yesu.
Shetani ni mwizi. Shetani ni muongo. Wacha niwaambie ukweli, shetani ni mwizi. Akikupata kama hujajua, atakutumia. Na akikutumia, usifikiria kwamba hata wale wachawi wanewa watu wasifikiri kwamba mna raha.
Wakifa shetani anawageuka, anaanza kuwapika. Wakifa tu shetani anawageuka, anaweka kwenye magereza, anaweka nyororo, anaanza kuwaita wajinga, anaanza kuwapika. Shetani anachukia binadamu, shetani anachukia binadamu, na ana ujanja wa kutopombeleza mwanadamu, ana ujanja kukupombeleza wewe umtumikie. Ukimtumikia basi ukifa ataonana na wewe. Mwambie shetani, hauniwezi, wewe ni mjanja, nimegundua mbinu zako, nimegundua ujanja wako, niachilie mimi na uende, mimi sina uhusiano na wewe.
Shetani ni muongo. Bwana asifiwe. Shetani ni muongo. Nimekuwa nikisikiza ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Ameongea vile Pastor Rosi amesema. Nimekuwa nikifuatilia. Hadi shetani anakuja kanisani, anaondoa watu kanisani, anakaa amekazia, msitoke, endelea kusimama.
Akasema yeye alivyo alikuwa nabii sana na aligundua njia zote za shetani. Sasa wakati mmoja akawa anatembea akifanya, akialika na wachungaji, akisimama kwa madhabahu tu, wachungaji wote wanaanguka chini, alafu mapepo inawatoka. Sasa wachungaji wakaona huyu mtumishi wa Mungu ametuaibisha, akiinua mkono tunaanguka chini. Leo hatutamruhusu aingie kwa makanisa yetu, hatutamruhusu. Sasa huyu ndugu akaogopa vita, akakaa nyumbani. Yesu akamtokea akamwambia, nimekutuma, nimekupa kibao hiki, wende ukomboe watu wangu. Kwa nini wewe unaogopa vita vya wachungaji? Sema ninaogopa kwa sababu nasema mimi natoa uji wangu.
Akakataa. Alipokataa, shetani alimtembelea, akamtembelea akamwambia, mimi nimekuja, nataka tufanye agano na wewe. Akamwahidi vile aliahidi Yesu. Unakumbuka vile aliahidi Yesu? Akamwahidi ya kwamba nitakufanya kuwa super, nitakufanya mtu wa ajabu, mtu mwenye kujulikana, mtu ambaye utakaa na mapresident. Akamwambia shetani, si ndio, wewe ni mwongo, hata kule kuzimu nilikuwa, wale wote wanaokutumikia wakifa wakikuja kwako unawatesa, alafu unaniambia nini? Ataweza ukubali tu, wache mambo ya kuhubiri injili ya ukweli, wache kuombea watu, wache kuombea watu, usiombee watu na hubiri tu ndio utaki, hubiri tu, hata usihubiri mtakatifu, hubiri tu ufanisi. Alafu mimi katika kiti changu cha enzi nitakuwekea kiti chako hapa. Akamwambia shetani, wewe ni mwongo, hizi karibuni tu ufalme wako na mbingu zako utakamatwa, tupo wapi? Ziwa la moto. Shetani hakuchoka, akamletea nyumba imejaa dola dola, akamwambia ukiniabudu nakupa hiki, nitakuinua, utajenga makanisa makubwa hapa Amerika, utaheshimiwa, hata leo uheshimiwi na mtu, utaheshimiwa. Akamwambia ushindi. Shetani akafanya nini? Akaenda. Bwana atusaidie. Kwa hivyo shetani anaweza kukuambia, anaweza kuzungumza akakwambia toka hapa. Anaweza kuja kwa ndoto akakwambia, akwambia ati mimi ni Roho Mtakatifu amesema toka kwa hiyo kanisa utoke. Toka wewe. Nataka nikwambie huyu ni shetani. Anakutoa anakupeleka mahali ya kuangamiza. Bwana asifiwe. Usikubali sauti ya shetani. Amekuja sasa, unajua, ambia mwenzako, unajua sisi ni kizazi cha mwisho. Wewe unajua hiyo? Wewe unajua ni kizazi cha mwisho. Wakati wote Yesu anafanya nini? Yesu akamwambia niko naandaa jeshi langu. Na akamwonyesha siri zote za shetani. Vile shetani amepanga, vile anafahamia kanisa. Anafahamia kanisa, hafahamii kanisa la Holy Victory, anafahamia mimi na wewe ndio kanisa. Alete kutokuelewana kati yangu mimi na wewe. Alete chuki kati yangu na wewe. Alete uhasama kati yangu mimi na wewe. Wewe ukuwe adui, mimi nikuwe adui. Najua tukiwa maadui hatutaomba. Basi hujafurahi. Kwa hivyo mwambie shetani leo inapokula mkate wa Yesu, ondoka katikati yangu na wewe. Mwambie karibu. Shetani mwizi ni mwongo. Huyu mchungaji alimwambia akakae. Shetani akaenda. Na kwa sababu huyu ndugu alikataa sauti ya Roho Mtakatifu, aliendelea kukaa kwa nyumba. Baada ya wiki moja, shetani akaleta accident, akaua mtoto wake. Akaongoza dereva mwingine akagonga nyumba yake. Huyu mchungaji akaenda kuishi kwa nyumba ya jirani, nyumba ndogo.
Shetani akamwambia, si nilikwambia? Hata akamwambia wasi, hata huyo Mungu wako ambao unamwabudu Mungu mwema, kwa nini hajakubariki?
Na mimi muovu ulikataa mambo yangu, ningekubariki.
Akamwambia na ushinde. Bwana akamwonyesha mtoto wake yake kuzimu.
Akamwambia wewe nimekutenga na mke wako, si nikubali.
Akamwambia nimerudia tena.
Akikuja kwako, afadhali nife niende kwa mikono ya Mungu kuliko nikuje nikutumikia wewe. Shetani
Nani ana ujasiri kama huyo? Najua wengine hata nakupenda kwa lakini wanakubaliana nao.
Bwana asifiwe. Jana usiku nikataka kuja hapa saa 3. Ndio shetani yuko wapi.
Akaniletea usingizi ili nisije nikaomba.
Saa 3 ya usiku.
Nikamwambia mke wangu, acha nilale kidogo, ikifika saa 4 uniamshe.
Kuamka saa 4.
Hiyo usingizi tamu kabisa.
Yaani karibu kuinua nikasikia tu, ai, hapa nafaulu kweli. Nikaamka nikafungua mlango. Usingizi ndio umekuwa sana mpaka nitembea na furaha. Nikamwambia shetani, nilifanya agano na Mungu, upende usipende, nenda wapi?
Niliingia hapo saa 3, nilitoka hapo saa 7, nilielekea saa 1. Ambe mjinga.
Usingizi mzito. Na nikajua anataka niambie umekaa siku nyingi ukiomba, sasa ukae kwa nyumba, ombea kwa nyumba. Ananiambia hivi, alisubiri Kristo amka saa 10 asubuhi, alafu wewe naambia ushindwe, mimi naenda. Nilikuwa na vijana wangu walikuwa watatu hapa. Naomba saa 12:30. Na nilipoingia hapa, nilifika kwa barabara usingizi. Kuingia hapa kawa na upendo mkubwa wa kuomba. Hata kama tungeamua tungeomba mpaka asubuhi.
Shetani ni mbaya. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usilale. Agent. Mwambie mwenzako usilale, kule nje ni mbaya. Mwambie mwenzako usikubali mchawi akutangazie saa 12. Wangapi waombeki saa 12? Tuwasaidie leo waanze kuomba saa 12 asubuhi. Wangapi waombeki? Kama ni mwaminifu, inua tu mkono nikuombee. Kwa sababu uombi, inua tu mkono. Najua. Inua, kuna wengi hawaombeki saa 12, anakuja tu na kuanza kushughuli zake.
Ataomba kama ni madam, ataomba akiwa kwa barabara. Mungu asante sasa niko kwa barabara, sasa niko naenda kwa soko. Kama mfanyabiashara, Bwana sasa sasa anakumbuka vile amefika sokoni, yaanza kumbuka sasa nimefika kwa biashara.
Omba saa 12, amurusha asubuhi yako ikue. Usiamuriwe na wachawi na waganga. Amuru saa 12 useme asubuhi yangu ni asubuhi njema. Giza kaa upande wake. 13, waovu waungutwe watoke mbele yangu, za siku yangu iwe siku njema. Leo hii ilipofika saa 12 au saa 10, wangapi waliomba saa 10? Watatu. Wangapi waliomba saa 11? Tena watatu. Wangapi waliomba saa 12? Wenye mmebaki na kuwaongoza hapa sasa. Hatuwezi pigana shetani usipoomba. Huyu jamani mkora, huyu jamani mwizi, huyu jamani conman, anakutanganya. Anajua maombi yako ni moto. Tumalizie. Turudi katika Mathayo 26:26.
Wapendwa, amen. Kulipie. Tuko vita. Hey, si mchezo.
Tukitaka hii nyumba ya Mungu ijae utukufu, hebu tuombe. Tukitaka hii nyumba ya Mungu ijae watu mpaka wakose mahali pa kukaa, hebu tuombe. Tukitaka tu mashetani wa uchochezi na fitina, hebu tuombe.
Watatoka.
Lakini tusipoomba hawatatoka. Wataendelea kukaa tu ndani mwako. Alafu wewe unakuwa umebeba mzigo wako. Ambie mwenzako leo mimi hapana, mimi sio kubeba mizigo ya shetani, nimekataa. Tunakumbuka mstari huu. Ati Mathayo ngapi? 25 mstari wa 4. Anachukua mizigo anakutwika, yeye mwenyewe hataki kubeba. Wewe unabeba mizigo yako.
Bwana.
Wewe unabeba chuki, wewe unabeba hasira, wewe unabeba tamaa mbaya, wewe unabeba hiyo sio yako, ni shetani amekupatia. Haya, soma hiyo. Alafu nikuulize, unajua tarehe ya kuondoka duniani? Wangapi wanajua tarehe ya kuondoka duniani? Mimi nilikuwa sijui. Unajua? Na ikifika kama hujatubu, unaenda au uendi? Tukubaliane hapo. Unaenda au uendi? Hauendi. Yesu akiwa msalabani alisema nini? Unajua shetani anataka kumteka hapo kwa sababu alikuwa anahubiri injili ya msamaha. Alipokuwa msalabani alisema nini? Baba, wasamehe maana hawajui watendalo. Roho yangu naiweka mikononi mwako. Mwanamume Yesu akalala salama. Alipolala salama, alienda kaburini. Akatoka kaburini, ndio Unajua kaburi ndio njia ya kwenda kuzimu. Waamini hiyo? Kaburi ni njia ya choo, njia ya haya. Ukiwa na choo yako ya nyumba kama yangu, uiombee sana, jamaa wanajaa wanakaa. Umesikia kwamba mtu ameenda tu kuoga tu vizuri na ameanguka? Nani alimuonyesha? Au jamaa anakaa kwa choo? Yesu akashuka kuzimu. Shetani anasherehekea kwamba hiyo mchanja tumemshinda. Akamwambia leta nini? Leta ufunguo. Na akamnyang'anya. Kwa hivyo shetani hana kitu, wapendwa, nawaambia tu ukweli. Shetani hana kitu, ni mwizi, mwizi mkubwa ambaye ameiba mabilioni na mabilioni ya pesa na mabilioni ya pesa, alafu anakutanganya wewe uende kwake. Uongo.
Tunajua fedha, dhahabu ni mali ya nani? Lakini shetani ali sasa naambia yule mhubiri, ukiniabudu nakupa hivi, akamwambia na ushindwe na pesa zako.
Lakini mwisho mtumishi wa Mungu alipitia vita vikali. Shetani hakumwachilia, aliachilia mapiko, baadaye akapona na Bwana akamuinua tena. Ambie mwenzako hiyo vita unayopitia unaingia kwa ngazi nyingine. Amen. Ile vita ambayo umepitia umeingia wapi? Kiwango kingine. Kama ni magonjwa, hiyo inamaanisha kiwango cha huduma ya uponyaji. Kama msukosuko katika ndoa, hiyo inamaanisha utakuwa mfariji. Kwa hivyo Bwana ni hata kama sisi tunapigania hapa vita, inaonyesha kwamba tutakuja kuwa watu wenye makanisa makubwa ya watu wanaenda mbinguni, sio kusanya watu wengi waende jehanamu. Tunawakusanya wote waone nini? Ufalme wa mbinguni. Aya, soma tumalizie hapo. Mathayo 26:26.
Mathayo 26:26 inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu.
Amen. Akatoa akawapa, akasema, twaeni mule, huu ni mwili wangu. Tunapokula mwili wa Kristo inamaanisha tunaingia uungu wa Kristo unaingia katikati mwetu. Mitengano na hasira na vitu vingine vinavunjika, alafu umoja, upendo, amani vinaingia katikati yetu. Jamani, mbinguni ni kuzuri sana. Wacha nirudie niwaambie tena, na sitachoka kuambia. Nikiwa na miaka 18 naliwahi lala, nikaishi siku 3, nikafika mbinguni, nikarudi. Huko ni kuzuri sana, na kutamania wewe usikose, wewe na familia yako, twende wote wapi? Usitamani kusiku.
Wapendwa, ingekosa aje naambia Yesu, tafadhali usiruhusu. Huyo mchungaji alionyeshwa, akaenda akaambia Yesu, duniani kuna mateso kama sisi wachungaji tunasingiziwa, tunapigwa. Yesu sirudi. Kuvumba na kuvumba ako duniani na akaanza kazi. Wacha niwaambie, mbinguni kuzuri sana, hakuna mji kama huo, hakuna mahali pengine pazuri kama huo,
Hakuna. Pigania hapo uingie.
Hakuna.
Hakuna mahali pazuri kama hapo. Ndio naona mapepo anapigana wewe, ndio naona mapepo anakupinga usiombe, ndio naona mapepo anakupinga usome Biblia, ndio naona mapepo anakupinga usiende ushirika, ndio naona mapepo anakupinga usifanye uinjilisti. Nataka nikuambie, ukitoka hapa fanya uinjilisti, leta watu kwa Yesu.
Utapata mbinguni. Amen. Mchungaji mwingine hakuwaileta watu, alikuwa anahubiri injili ya kutokuambia watu ukweli, lakini kwa neema akifika pointi ya mwisho akiwa amelazwa, alitubu dhambi zake zote.
Aliye na mstari wa wokovu. Hakuna mtu mmoja aliwahi kupeleka. Mwingine
Wewe mchungaji anasema alipofika mbinguni aliona mchungaji mwingine amepeleka watu 500 na nyumba ya Mungu ukifaulu usiku niliambia Mungu kama ni watu wa chini sana, hiyo ndio ilikuwa maombi yangu, kama ni watu wa chini sana watu 2000 waone ufalme wa mbinguni. Ambia mwenzako utapeleka wangapi? Geukia mwenzako. Hapana kaa tu ukifinya kiti hapa, mwambie utapeleka wangapi? Geukia mwenzako. Mwambie utapeleka wangapi? Usikae tu ufinye kiti hapa. Geukia mwenzako kuanzia leo tarehe 25 utawapeleka wangapi mbinguni?
Utaulizwa, nakwambia ukiwa utaulizwa. Unaona, nilikuwa naambia wengine, kwani serikali zote za dunia mzima na mapresident na watu na zile zote tutakuwa tutaenda kutoa habari. Watu wajui, watu wanaona kama mimi president natesa watu ni wanyanyasa, hajui kuna huko mbele iko matatizo, lakini fanya sana. Uliza mwenzako, wewe unatarajia utapeleka wangapi? Kuanzia leo, nani umekupa kazi? Jaribu.
Kama wachungaji
Wasema jaribu washirika wako wote 25 waite, utapata tunzo kubwa. Acha nikwambie, utapata nyumba yenye hakuna nyumba kama hiyo.
Yaani jaribu 25.
Lakini sasa 25, ambia Mungu 1,000. Wangapi umewaleta kwa Yesu? Wangapi? Wewe okoa. Hata sisi tunaleta ushuhuda. Hata hapo tu wewe na imani. Hata umeingia ndani ya gari